Mtu wa maana kabisa alosema Tale huyu hapa.
Kwa maana huyu hapa.
Bwana, kwanza niwapongeze. Mnachofanya, mnafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Mna hakika wa Tanzania wanakwenda kunufaika kwa hiki mnachokidiscuss ndani.
Naam.
Tale, mimi binafsi, wakazi wa Morogoro walikuwa wakilia barabara, lakini nikushukuru sasa hivi mwili barabara inapitika vizuri.
Yes. Yeah. Umeipeleka barabara inakwenda, maji umemkaba Aweso kwa namna yoyote
Nikupongeze kwa hili.
Mimi niseme jambo moja
ile. Sema.
Ndio.
kwenye Wizara ya Michezo ya leo, kinachokwenda kufanyika hakijawahi kufanyika.
Ndio. Toka tumepata uhuru.
Yaani bajeti ya Wizara ya Michezo imepanda kwa zaidi ya 100%.
Mama hana deni.
Sikia maneno.
800
Sikia maneno hayo.
Mwaka ule uliopita, bajeti iliyopita ilikuwa ni bilioni 60 ngapi kama tunakumbuka.
Bili ilikuwa 35.
35.
35.4
Sasa hivi ni bilioni 280.
mara
251 hapo.
Kwa hiyo hiki mimi nashukuru na najivunia kuwa sehemu ya historia ya, kwa sababu nipo ndani ya kamati ya Wizara ya Michezo.
nane, mara nane.
Najua nalifahamu hilo mwanakamati wewe.
Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tulivyoshawishi kwamba tunaomba pesa ije kwa ajili ya Wizara ya Michezo.
Ndio. Ndio.
Hii wizara ndio inafanya nchi na amani nchi.
Yes.
Na kabisa tunaamka tunacheza ni kwa sababu watu wana enjoy, wanakuwa
Yes.
Hii wizara inafanya tunaona yale ambayo yanayofanyika kwenye nchi yametulia kwa sababu ya
entertained.
Yes.
hii wizara. Leo hii tunakwenda kusimamia Wizara ya Michezo, tunakwenda kutengeneza history ambayo ya Mheshimiwa Rais ameitengeneza kwa mara ya kwanza
Ameitengeneza.
Kabisa.
kupata bajeti kubwa kwenye wizara yetu. Tunakwenda AFCON.
Yes.
Vile viwanja vikikamilika, maana yake tunakwenda kuboresha sport.
Upande wa michezo.
Unauliza taarabu upendo mheshimiwa.
Mama hana deni.
Mama hana deni, si kauli mbiu yetu.
Nini wewe mcheza kamari, tunakwenda kuiomba wizara itusaidie, ituletee Wizara ya Fedha irudishe gaming board kwenye Wizara ya Michezo.
Mama hana deni.
Na hilo ndio nilikuwa nakisubiria muda mrefu sana hicho.
Ambao wacheza kamari mnufaike na kodi mlipe.
Naomba niwahi, naenda kusoma taarifa.
Kwa sababu bila hamna shida kiongozi wangu.
Uwepo.
Bwana.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.